Nafikiri hali ikiendelea kuwa hivi itakuwaje? Na unajijua jinsi ulivyokuwa mbovu, utazalisha tatizo jipya.
Najikaza ila nashindwa.
Unaweza ukiamua, maana matatizo kama haya yanapokuja huja kwa lengo la kutufunza na kutukomaza. Hebu jiulize, ungekuwa ushamuoa na unaishi naye ingekuwaje? Hivi tu unalia na mgonjwa jitambue, nani angekuwa msaada kwa mwenzie?
Unafikiri nataka? Najikuta tu machozi yanatiririka.
Nimeshindwa kuwapa majibu Ladhina na Zakia kwa sababu wale ni wanawake na pale walipo wapo kwenye tempa ya juu sana.
Huoni kama unawakosea?
Hapana, kwa sababu tunaweza kuzalisha tatizo lingine.
Sawa. Mmegundua nasumbuliwa na nini?
Ugonjwa hauonekani na mishipa pia haipatikani. Pale alipo anapumua kwa mbali, na kwa vile ninavyomuona sidhani kama saa matatu yatapita.
Lei.
Amini professional yangu. Kiufupi leo alitui tunafarijiana tu.
Ibra. Ibra.
Usimchome sindano. Ni vyema ungesema nini kinachomsumbua kabla ya kutumia dawa.
Naona unaingilia mambo ya kitaalamu. Haya, njoo mhudumie wewe basi.
Shida sio utaalamu. Nje ya utaalamu, dunia ya sasa haiaminiki.
Niache nifanye kazi yangu.
Chochote kitakachomtokea huyu, usiseme sijakwambia.
Vunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza kusimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, kuzidi vikwazo, kufuta dosari.
Jamani, kwanza samahani sana kwa kuwacheleweshea majibu. Maana mgonjwa wetu amepata changamoto kidogo ambayo iko nje ya uwezo wetu. Na pia niwaombe radhi kwa sababu Bado majibu yetu pia yana ukakasi.
Dokta, sikiliza. Wewe tuambie tu, usitufiche kitu chochote. Sisi ndo ndugu zake.
Tumempima vipimo vingi, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi haonyeshi ugonjwa wa aina yoyote.
Hii imekaaje?
Ukweli nakosa neno la kunyoosha hapo ili mnielewe, lakini tumeona vyema tuwajulishe kwanza, huku tunaendelea kufanya vipimo vingine.
Yaani toka tumefika hatujaona mkimpa huduma ya kwanza zaidi ya kumfanyia tu hivyo vipimo. Kwa nini msimpe huduma ya kwanza? Hamuoni kama mgonjwa anateseka?
Dada, kuwa na subira. Hili jambo limekaa kitabibu sana.
Dada, tusipokuwa makini huyu mtoto tunampoteza. Maana madokta sasa hivi mnashindwa hata kumchoma sindano tu.
Zakia, mbo acha basi. Hivyo vitu sio wakati wake kabisa sasa hizi. Daktari, naomba. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba msaidie mdogo wangu. Fanya lolote lile ambalo wewe unaliweza ili kuokoa uhai wake.
Sasa usijali.
Kinachonitesa zaidi, nimemsikia Lei akimwambia Tony kwamba ugonjwa hauonekani kwa mgonjwa.
Hii hali imeanza lini?
Leo.
Subiri mara moja.
Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako apende ufike mbali, pendo wa kweli hujitokeza.
Ulikuwa wapi? Nani? Mbona mapema sana? Nilikwambia nini kuhusu kujipeleka kwa wanaume? Wewe, sisi hatujaandikiwa kabisa hayo maradhi. Na usisahau kuwa familia yetu ina kashfa kubwa sana. Sasa kuanzia leo sitaki kumsikia tena huyo Twangoma. Na utakuwa unashinda ofisini, umenielewa? Sasa niletee tena hizo tabia zako za kihunihuni hapa. Nitakuvunja hiyo miguu. Eti unanidharau siku hizi wewe, unaniweza eh? Eti wewe unaniweza mimi yani? Unajiona umekuwa sana, si ndio eh? Sasa nakwambia hivi, utakikalisha hapa nyumbani. Mbwa wewe, toka hapa. Mshenzi mmoja.
Umepata majibu?
Ndio.
Kwa hiyo umeamua hiyo hivyo?
Kwa mwanangu umekiwasha. Unajua Jasmine ni kitoto fulani hivi. Kwa umekibidua bidua, yaani kama nakuona jinsi unavyokichapa kile kitoto.
Najuta sana.
Unajuta nini wewe? Usichokijua ile nafasi mimi nilikuwa naitaka. Sema ndio hivyo. Bahati ya muzio huwezi kalalia mlango wazi.
Silijua sana sikuagiza baba.
Ngoja niende kwa mwanangu Jay, mzee wa kukaza, nikamwambia watu wachafungua milango huko. Yaani watu wanapiga miguu yote pa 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 pa. Ah! Ngoma unapiga wewe style inacheza mimi. Raha sana.
Huu ndio wakati pekee wa kutuliza akili yako na kufanyia maamuzi kama kiongozi wa familia. Ukiruhusu hisia zikutawale, utakosa ufanisi wa kutatua jambo hili, na hapo hautakuwa tofauti na wadogo zako. Imeshatokea tayari, nilipo mikononi mwa wauguzi. Naomba utulie mke wangu, sawa? Everything is gonna be alright. Okay? Sawa. Relax.
Kuna haja ya kutulia na kutunza energy kwa ajili yake. Unafikiria likiendelea kuwa hivi itakuwaje? Na unajijua jinsi ulivyokuwa mbovu, utazalisha tatizo jipya.
Najikaza ila nashindwa.
Unaweza ukiamua. Maana matatizo kama haya yanapokuja huja kwa lengo la kutufunza na kutukomaza. Hebu jiulize, ungekuwa ushamuoa na unaishi naye ingekuwaje? Hivi tu unalia na mgonjwa jitambue, nani angekuwa msaada kwa mzee?
Heshima haijengwi siku moja, kuna kuumia pakungo. Wanayafurahia wangapi? Ni kama napewa upendo maigizo na sio wa kweli. Ya kuvunja moyo yanaumiza, mengi machungu kuzidi shubiri. Rafiki wa kweli hujitokeza, husimamisha jua kwenye wingu kali. Penye riziki na chuki hujitokeza, hata ndugu yako pendi ufike mbali. Pendo wa kweli hujitokeza, huzidi vikwazo, hufuta dosari.